Daktari, huyu anafaa umwadhibu mpaka aseme ukweli. Mayai ni ya nini?
Aseme mpaka pesa ziko wapi?
Okay, mayai ni ya nini?
Hizi ndo zinaleta hizi.
Eh?
Nataka mwenyewe azungumze.
Kama wewe sema mayai ni ya nini, tutakesha hapa mpaka next year.
Nataka mwenyewe azungumze.
Eh. Okay, mayai ni ya nini?
Yaani Brian anajihusisha na
Si fault yangu.
Okay, whose fault is this? Eh? Eh?
Nilikuwa nimeambiwa.
Hello wanangu wa nguvu, wanangu bado tunajua zinafanya amazing zaidi mazina. Nashukuru sana kwa support yenu bana. Bila nyese singeweza kufika sehemu ambayo nimefika. Alafu mnanifanya jinsi mtamu. By the way, mnavyoniangalia niko hapa na Mia, kando na Mia niko na Daktari Mato, kando na Daktari Mato niko na Mary. Na kwa kweli mambo mengi sana yamehappen na tukasema kwa kweli sisi tunatia bidii zaidi kuhakikisha kuwa kila kitu kiko fresh barida. Na kwa sasa angalau Mary anaweza kutabasamu kidogo because unajua mambo yanaenda vizuri na daktari alimhakikishia kuwa kila kitu kitakuwa fresh fresh barida. So Mary kwa kweli ametuita na daktari mwenyewe akiitwa na mimi hawezi kosa kuitika because daktari mwenyewe, yani yeye mwenyewe anapenda sana kusaidia. Yani kusaidia ni kitu ambacho daktari unapenda sana, si ndio daktari? Na by the way daktari, mimi nashukuru sana kwa moyo wako mzuri because mtu yote ambaye anahitaji usaidizi unamsaidia kwa haraka sana.
Kwanza tuombe. Mwenyezi Mungu, nakuja mbele zako na sifa na shukurani, kwa maana wewe ndio Mungu muumba na wewe ndio umetuwezesha tumefika sehemu hii siku ya leo. Tuwezeshe na shukuru kwamba kwa ile uwezo ambao umenipa niweze kufanya kila kitu ambacho nahitaji kukifanya ni kwa nguvu zako Mwenyezi Mungu. Tupe neema na tupe na maarifa ili tuweze kukamilisha kazi ya leo iwe salama. Na katika jina kuu la Yesu naomba hata kuamini.
Amen daktari. Asante sana daktari kwa maombi. Na sasa kwa kweli daktari nilivyokuambia na Mary asante kwa kuja pia because unajua pia mimi ningetamani sana kila kitu kisikize tukiwa sote pamoja hapa ndo kila kitu kwa sawa. Daktari nilivyokuambia Mary kuna vitu vingi sana alikuwa anazungumzia na nilipokupigia simu akaniambia haina shida, ngoja tuje hapo kwenye kamera tuweze kuongea tuone vile tutakuwa. Ni vizuri daktari nimpe nafasi aongee. Oh, Mary mambo.
Poa sana.
Uko poa?
Kabisa.
Lakini at least siku hizi naona una smile smile kidogo.
At least naona vitu zinakuwa poa, vitu zinaendelea ku work out vizuri.
Yeah. Okay. Okay, so hiyo mimi ndo furaha yangu sana Mary na Mia. Mia, kwa kweli ulisema tuje hapa tuongee na ni vizuri kwa kweli tuje tusikize vile unavyotaka kuongea, na sisi pia ni binadamu, wakati mwingine labda ndo tunakosea na kuna vitu ambavyo labda ungeweza kuziongea za maana zaidi, tuone vile tunasaidiana, si ni kweli?
Mko aje?
Uko salama.
Mary sasa. Mi leo asanteni kwanza, naweza anza na kuambia asanti kwa kukuja, na nilikuwa nimewaita hapa juu personally nimekuwa nikisikia vibaya sana juu ya kila kitu yenye imekuwa ikiendelea. Na Mary nimekutafuta sana na sikuwa najua venye nitakupata, but nashukuru sana umekuja. Aki Mary, honestly pole sana juu ya kila kitu, it was not my fault.
Pole ya nini Mia? Unakuja kuniomba pole ya nini?
Mary, tafadhali.
Si ulikuwa na kiburi? Si ulikuwa na kiburi ukikuja hapa kuniambia vile mnashare 50-50 na mzee wangu?
Tafadhali ni
Mimi imagine sitaki story mob. Kwanza umeleta pesa yangu. The last time tulikuwa nawe kwa meeting, tulikuwa tumeagree ulete ile ya 100,000 yenye ilikuwa imebaki.
Mary, nisikize kwanza please, nisikize kwanza.
You know, unajua mimi singetamani tufike level ambayo nataka kuongea vitu ambavyo maybe havina maana sana kwa kweli. We mwenyewe umeuliza swali simple sana. Unahitaji uko na hizo hela ambazo maybe labda ulikuwa urudishe.
Lakini si leo nimekuja hapa kuomba Mary msamaha kwanza.
Unaniomba msamaha ya nini?
That's the most important thing, Mary. Nime accept mistake yangu yote yenye nimefanya and I really am sorry.
Sitaki kujua.
Naomba tu unisamehe.
Hakuna, hapana, hapana, mimi nataka pesa zangu.
Mi hata sitaki Brayo anymore. Nitakuwa kwa wewe kwa hii safari.
Oh, so saizi hutaki Brayo?
Nitawasaidia hadi kutafuta mtoto wenyu.
So saizi hutaki Brayo?
Sitaki Brayo, Mary.
Saizi hutaki Brayo after ushani mess maisha yangu yote?
Kutoka nimekuja kuelewa juu Brayo pia mi ameniacha na
Leta pesa zangu tu.
Sikiliza, sikiliza.
mimba na ameniacha ninateseka sana. So Mary, I just wanted us tushikane.
Naomba unipe.
Juu sisi
Patia daktari nafasi aongee Mia. Mia, wewe mwenyewe uko
Yes, msichana. Habari ya sahi.
niko poa sana daktari.
Wazungu walisema ya kwamba pretender is worse than murderer.
Daktari, wewe ni mzee lakini kizungu hujaisahau kabisa.
Yes, ukiangalia katika ukisoma vitabu, ukisoma katika vitabu za wazungu inasema kwamba pretender is worse than murderer.
Pretender, surely.
Na mimi nitakuja nicheke na wewe sahi. Nakwambia Lamonike, mimi ni rafiki yako, mimi na namna gani, lakini kwa roho ndani kuna kitu labda nimetarget. Na the same same point naenda kwa Kwa hiyo msichana,
Hapana, roho yangu ni clean. Mary, honestly mimi nimekuja hapa na roho yangu moja.
Clean. Roho yako ni clean na wewe ni shetani.
Sina kwambia si Brayo amenipea mimba, tuko the same. So mimi nimekuja hapa hata nitawaambia kitu moja. Mary, skiza, I'm ready to help you kutafuta mtoto wako na kila kitu yenye
Oh, wow. Hey.
Sasa unajua daktari, umeona umhelp na daktari yuko hapa.
unataka.
Ati wait, Lamu wait. Ati ako na mimba? Lamu, ulikuwa unajua ako na mimba na mjaniambia seriously?
Sasa unajua
Sasa mbona uambiwe lakini Mary?
Oh, so mmekuwa mkifanya hii Lamu.
Nilijua
Sikiliza, sikiliza kwanza, usikuwe na wasiwasi.
Mmekuwa mkifanya hizi vitu kama sijui.
Usikuwe na wasiwasi na hiyo. Hiyo ndio maana nimekwambia niko hapo kwa ajili ya kutengeneza mambo kama hayo.
na pia mimi nimekuja kukusaidia.
Sasa msichana,
Like we are together in this. Si wote Brayo ametumfanyia mambo mbaya.
Uko na mimba?
Brayo kwanza tunafaa Lamo, Brayo saizi anafaa kuwashashikishwa. Si mambo na
unaweza patia daktari nafasi aongea because na feel like vitu tunaongea, okay, it's good to talk pia, lakini pia peana daktari nafasi aongea.
Siwezi partner wewe.
Unajua pia sio vizuri.
Na ni sawa, ako na mtoto mwingine wa kutolewa kafara, so ni sawa.
yes.
Join the club.
Mambo mambo na kuwa na mimba,
Mtoto wangu atolewe kafara, atatolewa
Sikiza daktari kitu anachoongea tafadhali.
mambo na kukuwa na mimba, hiyo sitaki kuongelea sahi, sababu I know everything you are telling us here is friction, is faking.
It's not fake. Si fake Mary. Mary, si unaniamini?
Ati uko na mimba?
So unajua ni daktari anafaa uongelee. Unajua why are you trying to talk to Mary na daktari anakuongelesha?
Juu daktari, I'm not faking anything.
Eh? Eh?
Mbona afadhali unajua hata naona hauna aibu, uko na daktari lakini bado unadanganya. Unaona mimi ni mtoto mdogo kudanganya, sio?
Sawa, niko na mimba.
Mbona nyinyi watoto wadogo wa siku hizi mnadanganywa na vitu ndogo ndogo, mnaambiwa enda mfanye hivi mfanye hivi, vitu na vya haiwezi kawasaidia. Na mtu ambaye anawadanganya fanye hivi ni mtu ambaye hajui chochote.
Mbona unaniekelea nadanganya daktari? Literally nimekuja hapa honestly ku apologize and to make things right.
Tunadanganya.
Daktari unataka tu kuniekelea.
Unajuaje nadanganya?
Mi sidanganyi kitu yoyote na nimekuja hapa na roho moja safi. I'm willing to do anything that you ask of me.
Hautaikuwa na roho safi wewe.
Nimekuja hapa with all my heart na mi sidanganyi na I'm so sincere.
Roho safi gani na vile uko na roho chafu? Wewe mtu wa kushinda ukiibiaibia watu huku.
Mary akisa hapana Mary.
Alafu sasa unasema uko na mimba.
Nimekuja kuomba msamaha.
Uko na mimba wewe kweli?
Mary pole, nisamehe Mary.
Usiniambie pole.
Nataka nikuulize.
Nyamazie.
So what have you, daktari, naomba nasamea kidogo kwa kuinterrupt. So nataka niulize huyu msichana ambaye anajiita Mia. So what exactly made you kuomba msamaha? Because you haven't told me, you have not even told her ni kitu gani ambacho kinafanya muombe msamaha.
Acha nikwambie Lamo.
Okay, what have you done to her? At least unaona unamuomba msamaha.
Kwanza inafikanga mahali mtu tu anachoka and you just get tired of everything. Sasa mi nimechoka tu Mary kubishana na wewe masaa mingi, masaa
Uko na plan gani Mia?
Daktari.
wa karibu.
Wait, Lamo.
Plan sina plan. Ni juu acha nikwambie kenye ili happen
Huyu msi ako na plan gani?
Sikiliza.
Huyu msichana ako na plan.
kutoka Brayo anipe mimba.
Sikiliza daktari aongee.
Mngenipa kwanza muda nimalize kitu ambacho nilikuwa nazungumza. Msichana, najua hata kama ungekuwa na uwezekano ningeambia hiyo kamera izimwe, lakini kwa ajili la mama amue kuweka kila kitu wazi, mimi kila kitu yangu naiweka wazi. Hiyo nini umeweka kwa mfuko yako?
Nani?
Ni nini umeweka kwa mfuko? Nini ile vitu ulipewa, kuna vitu ulipewa.
In short mi nikaa mtaki tu nikuwe hapa, so Lamo acha basi mi niende.
We jibu daktari.
Mi sina kitu yote kwa mfuko.
Why can't you answer the questions ambazo umeuliza?
Sina kitu yote kwa mfuko. Mi acha tu niende basi. Nyi you're not ready to listen to me.
Unaenda wapi? Fanya kile daktari amesema.
Sina kitu yoyote kwa mfuko. Sasa hizi ni story gani mmeanza?
Niliwaambia huyu mtu ako na plan.
Mwache tu niende.
Huyu mwanamke ako na plan. Fanya kile umeambiwa na daktari.
Sina kitu yoyote kwa mfuko.
Zile vitu ulipewa na yule mama weka hapo chini.
Hey, ndo hizo. Hey, I knew it. I
Zile vitu
Daktari, sina kitu yoyote kwa mfuko.
knew it.
ulipewa na huyo mama naomba weka hapo chini kwa haraka tu, sitaki kwenda mambo mingi na sitaki nikuanike sana pia, sababu wewe ni mtoto mdogo, wewe ni mtu ambaye una heshima zako, wewe ni mtoto mrembo, unaweza ukapata mtu ambayo mnaweza mkakaa naye vizuri. Na mambo ya kwanza kutafuta wale wa mama ambao wanakudanganya, enda ufanye hivi, enda ufanye hivi. Kwa nini? Mbona unajifunza vitu za watu wazima na ingali wewe hali mtoto mdogo? Kwa nini?
Mi sijui kitu unaongelelea.
Toa.
Nini?
Toa hizo vitu ziko hapo kwa.
Mary,
Hakuna kitu niko
Toa.
Mary, Mary, hebu kaa chini
nayo kwa mfuko
Lamu
tafadhali.
Mary.
atoe. Atoe kile ameambiwa atoe.
Keti. Mary keti. Mary.
Unaona venye huyu msichana anakuanga, mi nimekuja hapa kuomba msamaha vizuri, umeanza kuwa dramatic na
Mary keti tafadhali.
Hiyo ni kazi yangu niachie.
sina kitu yote kwa mfuko.
Wewe toa kile umeambiwa utoe ama nikusaidie.
Hiyo ni kazi yangu niachie. Msichana, sasa nikuulizaje?
Niko na simu peke yake Lamo.
Sababu mimi nakumbuka nikianza kufunzwa hii kazi na babu nilikuwa mtoto mdogo sana. Na kabla babu aanze kunifunza hii kazi, mimi nilikuwa nimeshikilia kanisa sana. Na babu akakuja akaniambia kwamba unafaa ushikilie Mungu na Mungu ndiye amenipatia uwezo wa kufanya hii kazi, na akaniambia nataka kushikilia mwendo ule ule.
Lakini sasa tukikuja kwa msichana mnamuita Mia, ukianza sasa hii mambo na madawa ukiwa na hii age, ukifika rika yangu utakuwa unafanyaje?
Sifanyi vitu kama hizo.
Huyu huyu.
Daktari, mteja anakutafuta. Mwambie uko kazi jamani.
Lamu, acha tu mimi niende. Tafadhali. Niacheni tu niende. Please excuse me.
Unaenda wapi? Toa vitu zenye umeambiwa. Nilijua uko na plan wewe.
Sina kitu yoyote, Mary.
Naomba msamaha, naomba toa kile uko nayo.
Nimekuja kuomba msamaha honestly.
Lakini mbona you are always a pretender, why?
Msichana, sitaongea kwa mara ya tatu zile vitu ambazo ulipewa na ule mama. Pia kuna venye alikwambia ndo ufanye hivi na ufanye hivi, naomba usiweke pale chini.
Sina kitu yoyote mimi na nitashinda nikisema na nitasema na nitarudia tena. Sina kitu yoyote, na kama hivi ndo mmeamua kunifanyia Lamo, acha tu mimi niende home.
Mimi kwa nini unajifanyanga mzuri na vile uko shetani wewe?
Acha tu mimi niende. Acha tu mimi niende.
Wewe ni shetani kabisa.
Ni nini huyu ananifuata? Acha mimi niende Lamo.
Hauna kitu kabisa.
Sina kitu yoyote.
Ako nayo tunasikia ndio hiyo.
Sina kitu yoyote kwa mfuko.
Hey.
Sina. Hizi ni mayai nilikuwa nimetumwa na mamangu. Mamangu alikuwa amenituma mayai.
So
Leta mayai.
Hey.
Hizi ni zetu za nilikuwa nimenafa niende nazo for breakfast, lunch.
Hey. Hey. Kuisha. Nilijua.
Sasa mamangu akiniuliza hizi nimetumwa.
Sasa hizi ni nini? Hizi ni nini?
Daktari, nimetumwa hizi na mamangu leo asubuhi.
Hizi ni nini?
Mayai zangu mnataka kupeleka.
Mia.
Nimetumwa na mamangu.
Wewe hata una mimba wewe.
Mary, si nimekuja kwa mimi niko na mimba na nimekuja.
Hizi ni nini? Hizi ni nini? Uniambia
daktari,
Ni
kama wewe una
hii
mayai.
mashetani.
sinaona tu ni mayai ya kawaida hii.
Ni mayai nilitumwa na mamangu hizi mayai.
Anafanya nini na mayai kwa mfuko?
Niacheni tu mimi niende.
Na kwa nini uko unataka kujulikana uko na kitu kwa mfuko?
Niacheni tu mimi niende lakini.
Unaenda wapi? Hauendi mahali, si umejileta hapa.
Aki hapa nilikuwa nimetumwa na mamangu, nafaa kuenda saa hii. Mamangu ataniuliza mbona nimekawia.
Hizi vitu ni nini? Daktari za nyamaza. Kwanza tusikie hizi ni nini?
Lamu, mimi nataka kwenda home saa hii saa
Daktari,
Nyamaza.
hii.
Lamonike,
hii ni mayai ya kawaida hii kweli?
wewe ukiangalia utaona ni mayai ya kawaida, lakini mayai sasa nikipasua zile vitu zitatoka hapa, hata utashtuka.
Hii ni mayai kawaida. Surely. Hata it makes sense. Mary, usiniambie unaamini.
Zile vitu zitatoka hapa.
Ah, nyamaza usiniongeleshe shetani.
Kuna venye aliambiwa enda afanye na ndiye alikuwa amekuja kufanya. Sasa alikuwa anataka aanzie hapa alafu amalize sehemu ambayo alikuwa amepewa, alikuwa ameambiwa kwenda kufanya.
Hakuna kitu nilikuwa nimetumwa kufanya.
Msichana,
Hizi mayai nimetumwa na mamangu.
Kai.
Si hadi mnataka nifanye nini muamini?
Hey.
Mtu anatumwa na mamake mayai, sasa siwezi nunua mayai sasa. It's all for you Mary. Juu mnaonanga kila saa ni kama
Hii ndo sasa
Ulikuwa
mimi
mtaniambia mpaka mtoto
unaulizwa hiyo mayai ni ya nini?
kila saa ni kufanya vitu mbaya.
wangu mlimweka wapi? Hii sasa ndo utaniambia wewe pia uko unajua kule mtoto wangu wako.
uko tayari kuconfess ama uko tayari?
Hizi ni mashetani gani hizi?
Mi sijui kitu unaongelea daktari.
Uko tayari kuconfess?
Hizi mayai nimetumwa kwenda home na mimi nazitaka.
Na pesa zangu ulizipeleka kwa hawa watu. Good.
Hapo vipi?
Yes.
Daktari.
Atoe, atoe, akimwambia zote na confess mpaka mtoto wangu ako wapi?
Mi sijui mali mtoto wako wako.
Na pesa zangu sema ama utakufa leo wewe.
Mi sijui mali mtoto wako wako.
Hapo vipi?
Itabidi useme ukweli.
Hapo vipi?
Masikio.
Ndio hiyo, good.
Kwa nini hadi masikio?
Okay, hii mayai ni ya nini?
Mbona unacheka?
Yes.
Mbona unacheka?
Hadi
Mayai nimetumwa na mamangu asubuhi.
Kai.
Daktari huyu asemi ukweli, muongeza kitu kingine.
Hizi vitu Mia.
Anasema ni mamake, bana anaendelea kusema ni mamake alimtuma mayai.
Ni mamangu alinituma.
Uko tayari kuzungumza ama bado?
Mamake.
Alikutuma mayai kufanyia nini?
Nilikuwa nimeenda hapa kubuy hapa.
Sema ukweli. Unajua kama sema ukweli utahangaika sana.
Mungu wangu, Mungu wangu. Hai.
Mayai ni ya nini umetumwa?
Mniache.
Sema ukweli, sema ukweli.
Kwa nini? Wewe uko na mimba kweli daktari?
Daktari, huyu anafaa umwadhibu mpaka aseme ukweli. Mayai ni ya nini?
Aseme mpaka pesa ziko wapi?
Okay, mayai ni ya nini?
Hizi ndo zinaleta
Eh?
Nataka mwenyewe azungumze.
Kama wewe sema mayai ni ya nini, tutakesha hapa mpaka next year.
Nataka mwenyewe azungumze.
Eh. Okay, mayai ni ya nini?
yaani bwana anajishika anapika mayai.
Si fault yangu.
Okay, whose fault is this? Eh? Eh?
Nilikuwa nimeambiwa nikikuja hizi.
Sema kabisa ikutoke. Cameraman songa karibu kitoko bwana. Daktari, aseme yote kabisa maana anasema vitu nusu nusu.
Zungumza, zungumza kabla sijaanza kufanya mambo yangu ingine.
Aki, tafadhali mniachishe kujikuna ndo nitaongea.
Sema, sema.
Awachishe kitu kwanza ongeza.
Daktari ongeza dose.
Niachisheni.
Ongeza.
Ongeza dose kabisa. Daktari ongeza dose kabisa.
Niliambiwa sawa nitaongea,
Sema.
Sema haraka haraka.
nitaongea. Nilikuwa nimeambiwa Mama mwingine niliintroduciwa kwake na msichana mwingine kwa sababu
Daktari, huyu inafaa tumweke chini tupige. Unajua kuna wakati mwingine naona watoto wadogo kama tunatandika viboko. Kama
Anafai kuchapwa. Ana muongezee, atoe hadi nyama. Atoe hadi nyama huyu. Hata hizi manywele zake kwa nini haingii mpaka kwa hiyo akili yake?
hapana. Achana na mimi.
Ongeza. Woo, yes.
mambo vipi hapo?
Ongeza kabisa kabisa.
Acheni na mimi. Aki lakini surely.
Mpaka mtoe mtoto wangu. Nitajua uchungu ya kuzaa ni nini. Usinikaribie uniweke hizo mashetani zako.
Mambo ni yelele.
Na bado.
Si ninasema ukweli, si mniachishe kitu.
Haya, sasa unasema hizo vitu ulikuwa ama mayai ni mayai ya kawaida. Uliambiwa aje? Sema, sema, sema. Sema haraka haraka.
Na mtoto wangu ako wapi? Si mseme kila kitu. Mtoto wangu ako wapi na pesa zangu hizo 100,000? Au ndio tulipatia?
Daktari, hawa mimi naona mwadhibu kabisa. Naona anasema kuna mama fulani, so amekubali.
Ila mwako kuna maneno mingi.
Amekubali.
Amekubali, amesema kuna mama sijui alimpatia.
Na kwa nini alikuwa anakataa kwa mara ya kwanza?
Wewe mbona ulikuwa unakataa? Eh? Mbona ulikuwa unakataa?
Na bado utatoa hadi hizo socks. Nakwambia utajikuna mpaka ndani ya intestines leo.
Daktari, hawa mimi naona ni vizuri uadhibu kabisa, uadhibu kabisa.
Achane na mimi.
Usiniambie ulipeleka wapi mtoto wangu?
Mary.
Sipendi mtu kuchukua kama
Pesa zangu ziko
Sijui
mimi ni rika yake.
wapi?
mtoto wako mali yako.
Sipendi.
Anakudanganya danganya.
Nilikwambia useme ukweli ukakataa kunisikia.
So hiyo mayai daktari amesema sio ya kweli. So inafaa tufuatilie kiundani, si ndio?
Wangu? Uniambie kule umepeleka mtoto wangu wewe na huyo Brayo wako.
Hiyo naeleza hata msikuwe na wasiwasi.
Sawa daktari. So mimi hata aendelee kujikuna tukifuatilia kiundani, tujue vile mambo itakuwa.
Na ongezee daktari, muongezee kabisa.
Daktari, acha wacha aendelee kujikuna hata nje ya kamera mpaka next year.
Sema zote.
Sababu unajua ujinga watoto kama wadogo kama wanaanza kuleta shida hapa sio mzuri.
Hizi ni mauchawi ama ni nini?
Akisi haikuwa kutaka kwangu. Daktari tafadhali niondolee, haikuwa kutaka kwangu.
Hizi ni nini haki? We!
Lamo.
Ilikuwa ni kutoka kwa nani?
Lamo pole Mary.
Usiniambie pole mpaka unipatie mtoto wangu, msinikaribie.
Mary. Mary please.
Na pesa zangu mlipeleka kwa wajinga wenye mnaenda na mama yako.
Huyo aliniambia nikikuja tu lazima yai mtanisikiza na mtaamini kenye nitasema.
Basi unasema pia mama yako ako involved.
So daktari anaona wewe ni mtoto mdogo utaamini kila kitu.
Huyo najua naona ni kama mimi ni rika yake. Na nilimuoni.
Usinifanyia venye ulifanyia Brayo. Mary, mwambie.
Nitafanya worse, worse, na bado, na bado, na bado,
Mwambie. Si mimi nimesema ukweli.
Daktari, wacha endelee kujikuna tukiona vile tutawaadhibu zaidi, si ndio?
na bado. Sasa hizi ni nini?
Cameraman, kati hiyo kamera tuone vile tutawaadhibu zaidi, tuone vile wanafanya.
Hizi ni nini Mia, seriously?
Hapana.